Yep.
Tuanzie wapi? Kwako ama huku?
Huku.
Huku kwangu. Haya, poa. Hapa.
Mbe.
Mimi tena.
Hey.
Watu wangependa kujua tuko na nani na vitu kama hivyo.
Naitwa Skylark.
Skylark.
Yeah, Skylark.
Nice. Ooh, Skylark. Skylark ni nani?
Skylark ni ndege mmoja hivi anapaa juu sana. Yeah, ila ana sauti moja nzuri vibaya mno.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na pale?
Inaitwa Kusa.
Kusa.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa hapa. So yani ni karibu tena, ni nyumbani kabisa.
Nyumbani, nyumbani.
So kitu gani kimeturudisha leo?
Nimekuja kutambulisha video yangu mpya tena.
Ya mwisho ilikuwaje?
Ilienda vizuri, ilienda vizuri. Baada hapo tena niliachia audio pia imeenda vizuri, nimekuja kuachia tena video.
Audio ilishindikana kutengenezeka video au ilikuwaje?
Ah, iliwezekana ila nilikuwa nimeplan hivyo, ndio ilikuwa katika plan yangu ilikuwa hivyo.
Na Tibu unaweza kufanya kitu kama hicho. Kaachia tu audio. Afu video.
Alafu nikatoa video nyingine ya ngoma nyingine.
Kweli?
Mpango tu, strategy fulani hivi.
Mipango. Yeah. Hivi mipango mibaya pia tunaweza kusema ni strategy kwa sababu tunatumia neno la Kiingereza.
Uona hisi inaweza ikawa ni mpango mbaya?
Sidhani kama ni mpango mzuri.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua kabisa nguvu ya video, nguvu ya kutoa both audio na video inakuwa ni kubwa zaidi kwa msanii, especially anayejaribu kuchipkizia. Justin Bieber akitoa Sorry without nani, akitoa audio tu yenyewe it's okay, tutaisikiliza. Lakini kwa mtu anayekuja, mimi kwa upande wangu nahisi kama bado. Wewe unaonaje?
Mimi naona kwa labda tumuulize audio yake, labda aliona ilikuwa ni kali zaidi kwamba inaweza ikaenda bila video fresh. Yes.
Ya kwanza kila mtu unajua kila kitu unafanya kwa mipango unajua.
Eti.
Kwa nilikuwa nimeplan niachie audio na mimi kuachia audio haimaanishi kwamba sishoot sina video. Audio ni ya kwangu, ni miliki yangu, nikihisi nahitaji video nitaachia video. Yaani nione nastahili kuachia video, audio niachie video nyingine.
Okay. Sawa. Skylark, hii ni video yako ya ngapi unaachia?
Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Hii ndio mara yako ya kwanza kabisa.
Yeah.
So do you think kwamba ina haki na inastahili kuachiwa 5 Select?
Yeah.
Kwa nini?
Cause ana vigezo vyote ambavyo vinapaswa viwepo.
I like that.
Yeah.
I like the 5 Select is clean, yo.
Eh?
Ni kama kipi? Nitajie hata moja tu.
Inajulikana wazi kwamba sasa hivi unajua kuna utandawazi ama ukubwa wa video, si unaelewa? Yaani kwamba inaangaliwa video ina quality kiasi gani, kwa sababu video ni quality, umeona?
Quality.
Na kwa hiyo naamini video yangu ina quality ambayo sio kubwa kihivyo, ila ina wadhifa wake, yani I mean.
Okay. Ila ina wadhifa wake. Sawa, tutaiona hapo baadaye. Nifungulie safe this time, nitakwambia jinsi ya kuishi kutokana na umri wako. YOLO, you know? So kitu cha kwanza lazima uwe real, uwe OG, usiona copy vitu vingine. Mfano, mimi watu naoangalia ni wamenizidi umri kidogo, lakini hatujapishana sana. Mfano let's say nikiangalia kina Kim Kardashian, wakina Amber Rose, wakina nani ambao
Sasa wamekuzidi sana. Wamekuzidi sana.
wamenizidi sana.
Unajua kwa hiyo unaangalia vitu ambavyo sio age yako, eh?
Naangalia vitu ambavyo sio age yangu, lakini na pia wakina Kylie Jenner naangalia ambao wako chini yangu kidogo. You get it?
Lakini hao kina Kim hao, eh.
Lakini nikiwaangalia nachukua kitu gani kwao? Naangalia kwenye fashion, naangalia harakati zao, how do they deal with social media, ndio hivyo. Lakini at the end of the day unakuja kuwa real. Haujaribu kuwa kama Kim Kardashian au Kylie Jenner. Unaelewa ile? Kwa hiyo unakuwa real if you want to be on your age. Kwa sababu ukijaribu kumcopy mtu mwingine itafika to point automatically ule umri wako ambao ulitakiwa ufanye by that time utakuja kujirudia baadaye. Ndio ile unashangaa mtu mzee anafanya vitu vya kitoto au vya kijana, mpaka unasema wewe ulipokuwa kijana ulikuwa wapi? Hivi vitu mbona vilikupita? Mbona hukuvifanya? Alafu kingine pia kuwa na friends ambao umelingana nao umri at least, unajua. Yaani kama ni teenagers mpaka early 20s hapo hivi inakuwa ni fine kwa sababu mnaelewana, mmelingana umri na vitu kama hivyo, so mna speak the same language. Alafu kingine pia fanya kutokana na umri wako. Kwa mfano, I'm young, nataka kwenda out, nataka niruke, nataka nifanye hiki, nataka nikiingia let's say nikiparty club niingie asubuhi nitoke asubuhi, kwa sababu umri wangu unaruhusu. Lakini baadaye nikizeeka, let's say nikija kuwa na watoto wawili, watatu, wanne, nitashindwa kufanya vitu kama hivyo. So kwa umri wangu mimi since inaruhusu na since mimi hapa yani ndo damu inachemka saa hizi, unasema let's go, let's do this, let's do that, I should do it. Kwa hiyo mimi nakushauri pia na wewe kama unajisikia kufanya vitu fulani, fanya. Kingine pia don't overthink things. Yaani kama unaona kama nataka kufanya kitu fulani lakini mimi nawaza sijui nini nini nini, sijui nini. Kuna wale watu ambao wanajaribu kujizeesha akili zao kwa sababu wanasema mimi nafikiria kiutu uzima sana. It's not a compliment all the time. Sometimes you have to just live young kwa sababu you only live once. Na cha mwisho kwamba ujana ni maji ya moto. Utakuwa nao kwa muda mchache tu, before you know it umeshazeeka. Mimi juzi tu hapa nilikuwa na miaka kadhaa, sasa hivi nishaongezeka miaka, unajua. So you have to know kwamba age inasogea, na ukisogea haubaki vile vile, mwili unachoka, utapata wrinkles, utazeeka, vimwili vyako ambavyo vilikuwa vimekaa hivi vitashuka chini na vitu kama hivyo. So fanya kila kitu sasa hivi.
Hivi naomba kuuliza swali. Kuna ni lipi ambalo ni kosa hapo? Mtu mwenye umri mkubwa kumwiga mtu mwenye umri mdogo au mtu mwenye umri mdogo kumwiga mtu mwenye umri mkubwa?
Mwenye umri mkubwa kumwiga mtu mwenye umri mdogo.
So it's okay mtu mwenye umri mdogo kumwiga mtu mwenye umri mkubwa. Sio kwamba yale mambo yanaweza kuwa ni makubwa sana kiasi ambacho haendani na yeye mdogo yupo.
Exactly. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo inawezekana yote yakawa sio sawa.
Hapana. Hapana, yani mdogo kumwangalia mkubwa ndio inatakiwa, kwa sababu hata tukiwa shuleni tunaambia what do you want to be? I want to be a doctor. Yule doctor unamwangalia ni alikuwa ni mkubwa.
Kwa mfano kama yule mkubwa ambaye namwangalia mambo yake sio sahihi.
Sasa kwa nini umwangalie?
Sasa ndo mkubwa? Sasa mimi nataka si ndio?
Sio kila kubwa ni good. Kubwa zingine ni hivi. Chukua kubwa nzuri. Kubwa hizi zingine ziache.
Yaani kwa mfano na mkubwa ambaye ana ball sana na mimi nataka kuball sana kwa level ile.
Fresh.
Kwa hiyo hiyo ni sawa.
Yes, for that is good. Hey, umri unaruhusu.
Basi hata na mengine pia ni sawa sasa.
Ball like that. Ah, mambo mengine hapana.
Kwa mfano kama mkubwa ametoboa masikio.
Fresh, do you want to toboa masikio?
Ah, sio mimi naongea kwa mfano.
Sasa hizo sasa. Kama unahisi tamaduni pia inaruhusu na nyumbani kwenu fine.
Sasa si umri wangu naweza kuwa labda hauruhusu.
Kwa umri kama uruhusu inabaki pale pale.
Sasa kwa mfano mkubwa amevaa yani naongea kwa mtoto wa kike, labda mkubwa amevaa vimini na yemwangalia. Sio mimi, lakini naye akataka avae kimini na yeye kwa sababu anamwangalia yule mkubwa na ball na have fun ni
Hapana.
anyway, utafumbua mwenyewe fumbo langu.
Ila naturally vijana bana tunajua. Yaani vijana tuna mambo mengi. Yaani huyo mtu mzima ambaye mimi namwangalia anavaa kimini, mimi nishavaa ndo nikamwangalia like kumbe naona vaa kama mimi, unaelewa? Alafu yule mtu mzima ndo atambia mbona unavaa kama vijana? You get it? Sio kama kijana mbona unavaa kama mtu mzima. So it happens. Not that it's a good thing, but I'm just saying like
Tufunge safe afu tutarudi baada ya short break.
Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Ikiwa ni another crazy Tuesday, we're killing time like nobody's business kwa kupitia mtandao ambao unatupa internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Hapa naizungumzia Vodacom. Chukua line yako ya Vodacom, design kama 4G, it's very fast. Unasubiri nini? Yani ukwami popote, yani haijalishi unasafiri unaenda mkoa gani, Vodacom will have you covered kwa sababu ya internet yenye speed. So tumerudi mjengoni pia. Ngoma yetu inahusu nini haswa?
Ngoma yetu inaitwa Mkongo.
Mkongo. Yaani vipi? Mkongo kaaje tena?
Mkongo ni dawa fulani hivi siku hizi na kiki sana, natumiaga sana vijana wa kiume.
Mkongo. Okay, I didn't know
Ni
Dawa fulani hivi.
that.
dawa inatibu nini?
Hiyo dawa hiyo wanaijua, ukisikia nyimbo
Mimi nimeshasikia mkuyati, nimeshasikia kilemba, sijawahi kusikia mkongo. Mkongo ikoje?
mimi sijui, naisikia tu.
Ah, bro, wewe umeimba.
Wewe unaimbaje
Naisikia,
Ah!
kitu ambacho ukijui?
unasikia, yani sijawahi kuitumia, kwa hiyo siwezi kuifahamu hivyo, lakini
Ameimba hajawahi haijui. Sasa umeimbaje humo ndani?
Sasa umeimbaje?
sasa nimeimba, utasikia nilivyoimba, lakini naisikia na naona watu wanaitumia. Kwa hiyo
Tupe concept kwa mdomo tu, yani hiyo mkongo.
Unajua mpaka kitu umekiimba umekitry.
Mkongo ni tuseme ni kitu ni wanaume ni kitu ambacho wanapaka kuongeza nguvu za kiume.
Yes.
Kitu kama hicho, yeah.
Na ujumbe wako uliotaka kupeleka ni ujumbe gani?
Watakuwa
Ndio nataka kupeleka.
wasitumie mkongo.
Kwamba ninunulieni hiyo dawa ama ni nini?
Hamna. Ni demu fulani hivi anaondoka kijijini, niko naye anaenda town hivi kutafuta maisha. Kwa namwambia town kuna mambo haya na haya na haya, ukifika kuna noma anafanya hivi na hivi, kwa hiyo kuwa makini.
Kwa kumwambia baby kuna noma tumia mkongo.
Ha? Hebu kaka
Okay, video kafanya nani? I wanna know yo.
Okay, video kafanya director anaitwa Kajala, director mpya, na mshikaji anaitwa GQ yuko Morogoro pale.
Okay.
Yeah.
Oi.
Hebu tuangalie hizo dawa
Press play this one, yo. It's interesting.
Mkongo.
Mame, najua kesho sitokuona, sina budi niridhie. Mame, hali yetu Iona imenibidi nikuachie, ila chunga sana Dar es Salaam mama, kuna mengi mabaya choni yanavutia, ila usikate tamaa, tachopatikana hicho hicho kidogo, mimi na wewe tutatumia yote sawa, imebidi.
Naam, kitu kama cha mkongo hivi.
Nine.
Tumeshazoea ni mwanaume ndo anaaga anaenda mjini kutafuta. Kwa nini concept yako imekuwa ni mtoto wa kike ndo anaenda mjini kutafuta, afu wewe mwanaume umebaki nyumbani?
Ya kwanza kabla ya kufanya track nilifikiria kwanza, nikafikiria hiyo idea ya mimi kuondoka kutoka kijijini, niko na watu wengi wamefanya sana. Wamefanya wasanii wengi nyuma, kwa hiyo nilikuwa nifanye kitu cha tofauti ili mtu aweze kushangaa pia.
Unahisi akienda bebe mjini afu ikishakutana na yale mambo itarudi kweli?
Inategemea na bibi mwenyewe moyo wake ukoje.
Haiwezi kurudi bro.
Moyo, wewe unajua mambo vizuri wewe.
Wewe sasa nakaa mezani vinini sijui
Wala hata we.
Mapenzi yana nguvu mzee.
wine sijui nini.
Mapenzi yana nguvu.
Yes, afu mara nyingi unakutaga labda let's say title ya nyimbo inakuwa mara nyingi ndio inaimbwa imbwa mara kwa mara kwenye chorus au vitu kama hivyo. Sisikia neno mkongo mkongo sana to a point kwamba naweza kusema unajua ile mimi ningeweza kurequest kutokana na, au ni mimi tu jamani.
Nitakuwa ni wewe tu. Mimi nimeisikia mkongo.
Ni mimi tu. Kidogo bana.
Si kila chorus ikianza hujasikia?
Kidogo sana.
Kila bridge ikifika kuna mkongo.
Kila bridge ikifika kuna mkongo.
Sema I love the beat. The beat is so dope.
Thank you so much.
Wewe tutakupa mkongo ili uweze kuelewa vizuri.
Mimi sihitaji mkongo mwenzangu.
Naam, okay. Ni aje ndugu?
Eh bwana, fresh.
Hiki ni kichupa kipya kabisa brand new unaachia hapa kwenye Five Select.
Brand new.
Ni nini ambacho tumekiimba humu ndani?
Nyimbo inaitwa Sawa.
Sawa.
Yeah, nyimbo inaitwa Sawa. Nimemzungumzia mwanamke ambaye nilokuwa naishi naye kipindi ambacho na pesa, lakini nilikuwa namjali sana, afu at the end baadaye baby kaondoka.
Hali imekuwa tete bebe kama imekukimbia hivi. I get that story. Unajua siku hizi muziki wa Bongo Flava umekuwa kama Bongo Movie.
Predictable.
Very predictable. Okay, tambulisha right now tuweze kuicheck yo.
Okay, new artist, new song, new video ndani ya 5 Select.
Yes.
Press play yo, press play.
Nimejaliwa pendo ila nimekosa wa kunipendaga. Zile plani na malengo, kumbe wenzangu wanakukanyaga. Tatizo ni la mkono kukuna palipokoma kuwasha. Nilipataga na maono taa ya kupendwa kwangu haijawashwa. Licha ya kuwa kama somo na majeraha mengi nyuma nilopata, ukanichimbia na shimo giza nene nikose pa kupapasa. Nilikusubiria subiria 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 mawe. Licha ya kuwa kama somo na majeraha mengi nyuma nilopata, ukanichimbia na shimo giza nene nikose pa kupapasa. Nilikusubiria subiria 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 mawe.
Hivi vipi unaionaje beat lake?
Nzuri.
Good song, eh? Good music, eh?
Yeah, kwa ngoma ya kwanza imagine.
Kwa video ya kwanza, very nice video, clean, eh?
Yeah, it's clean.
Yani clean, alikwambia mwenye quality, you know.
Ah, ndo chukua mwenzangu. Unajua neno clean siku hizi pana.
Ninachomaanisha. Yani clean inamaanisha quality, yani safi, unaona? Rangi hazijaungua, warm nini, ugiza upo na nini.
Rangi ziko okay nini yani. Yeah, I love it.
Hapo nitaka kuuliza, nilikuwa nimesahau. Kwa nini yule mtoto wa kike yuko kijijini anaenda mjini kwa mara ya kwanza, lakini kaisha suka rasta na nini, eleni kaishazivaa na gauni flat we.
Na kazi bana kidoti.
Mimi kabisa, mimi nakuwa dada zangu wanasuka nywele kabisa. Yeah.
Lakini sio maisha uliyoyaimba mule ujue. Yule anaonekana hata kila kitu anajua tayari.
Hata ile dera alilolivaa sio la kijijini.
Hata ile gauni aliyoivaa sio ya Mkongo.
Si ndo dera hilo. So,
Amna.
yani msafi sana kwa sio kama watu wa kijijini ni wachafu, ila ni
Imekuwaje?
Bye. Watu wa kijijini hawasuki.
Na utakuwa hata kuna black fulani umeweka kichwani nini hivyo.
sio kama hajavaa, yes, hajavaa nani sana.
Okay. Yeah, what's up? Ngoja tuambie.
Mimi kwanza kwenye video kulikuwa na vitu vingi. Kwanza mwanamke ambaye kaka kwenye video alikuwa sio mwanamke ambaye kapangwa.
Ah, okay.
Tumetoka hapa tuenda Morogoro kushuti, tushonge na video clip tunaenda naye kule. Tumefika kule hajatokea siku ya kushuti. Kwa hiyo ikabidi tuchukue mtu mwingine pale pale siku hiyo hiyo na inabidi kesho yake
No.
Chap chap.
turudi ya.
Plan B.
Yeye alikuwa girlfriend wa director. Kama sio girlfriend wa director alikuwa makeup artist.
Yuko jamani.
Mimi
Director ameandikwa Kajala.
kwani Kajala ni mwanamke?
Mwanaume.
Mwanaume.
Mimi namfahamu Kajala mwanamke.
Oh. Kajala new director anaitwa Kajala. Kwa Kajala is a unisex name.
Si unajua Kajala pia Eunice.
Unisex name. Okay.
Ah!
Tuzungumzie tu ujumla. Ni ugumu upi ambao wewe ulikutana nao location?
Uh-huh.
Bro kaeleza kwake, wewe ni ugumu upi ulikutana nao location?
Da, bwana, mimi nimekutana na ugumu mkubwa sana
Upi sasa?
Upi bro?
kwamba Issue ilikuwa ni director. Issue ilikuwa ni director, ila nashukuru Mungu sana aliyetaka kufanya sio ambaye mimi niliyetaka. Sawa, yani alitaka kufanya mtu mwingine lakini ikatokea tu akanitafutia mtu mwingine akanifanyia. Umeona?
Na huyo mtu mwingine ndo akafanya kitu kizuri.
Nilipata shida sana. Nilikuwa nataka nifanye na Jose. Umeona? Lakini Jose kulingana na mambo yamekuwa mengi sana. Umeona kama
Akakuwa sign kwa mtu mwingine.
yeah, kwa huyo mtu mwingine.
Vipi huyo mtu mwingine umehisi amefanya kile ambacho alikuwa anakitaka?
Yeah, true.
Okay, great stuff. So Jose sio muhimu sana.
Yes, as long as umeridhika. Yes. Yeah. Yeah, jamani.
Tukaendelea na huyo tu mwingine, si ndio?
Aya, ukipoteza simu sasa hivi au ukiibiwa, ni kitu gani ambacho kitakupa stress zaidi? Ni thamani ya simu yako, ni picha na zile videos zilizoko ndani ya simu, ama ni line yako? Hiyo ndio chemba topic yetu. Fanya kudondosha comment yako na Facebook page, alafu tukirudi after short break tutajua maoni yako ni yapi.
Ni CHEMBA. Design kama ni time ya kudiscuss ile topic ambayo tuko nayo mezani kwa siku ya leo, na topic yetu iko simple sana. Ikitokea leo umepoteza simu yako, ni kipi ambacho kitakupa stress au mawazo? Thamani ya ile simu ambayo umeipoteza, line yako, yani na zile numbers ambazo ziko ndani, au pictures na videos ambazo ziko ndani ya simu yako, yani kwenye memory card ninachomaanisha. Yes, tuanze huko.
Tuanzie hapa kwako.
Line yangu.
Line. Sasa line tuna renew tu bro.
Yeah, ndio itanipa stress. No, namba ambazo zilizokupo kwenye line ndio zinanipa stress, zitanipa stress sana.
Sasa inabidi nikupe ufumbuzi. Sasa hivi kuna Google account. Kwa unaweza ukasave namba zako zote kwenye Google account.
Yeah.
Hata simu ikipotea leo, ukipata simu nyingine unazi download tena upya tena, au sio?
Ukiingia kwenye namba.
Wewe utopata tena stress.
True that. Lakini ni mlolongo mrefu kidogo.
Wala faster, yani kwa sababu ukichomeka tu line kwenye simu mpya, ukisha yani inakwambia tu do you want to collect Google account, inashusha.
Na ni click mbili tu, pa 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 zinakuja zote.
Basi sio tatizo.
Lakini tunazungumzia kwenye smartphone mwenzangu.
Wewe unaongea kitochi? Ah, sitakuwa smartphone.
Aliposema process ndefu sana, inawezekana labda simu yake nayo ni process ndefu.
Labda true.
Tuje huku. Wewe ni kipi ambacho kitakupa stress?
Kitakachonipa stress ni simu yenyewe tu itanipa stress kwa sababu vitu vyote unaweza ukavisave, kuna Google account, simu tu yenyewe.
Simu eh? Shimi.
Mapicha picha, ma video.
Suna atakati ya private photo.
Ai, hey, nakwambia mimi nashangaga watu sana ambao nafungua gallery zao afu wanafanya hivi.
Oh,
Mimi mwenzako gallery yangu siwezi kufungua mbele ya mtu pembeni. Anaweza kazimia mwenzangu.
Unakaa kama madudu fulani hivi yamekaa na makucha yake hivi.
Nina mapicha, mavideo ambayo yani video ambazo mimi mwenyewe sometimes nikiangalia na hey jamani, nini unajua mimi ndo ninavyopenda mwenzangu, simu si yangu. Si natumia mwenyewe. Nachoogopea ni kwamba sometimes ikipotea mtu anaweza akatumia ile memory card. Unajua memory card sometimes ini, lakini sasa hivi ni upgrade. Simu yangu haitumii memory card anymore, so
Sasa hivi umeachana na memory card.
yeah, mwenzangu.
Kuna
Lakini zamani hizi za memory card zile, we pressure, yani siwazi hata simu kishingapi nitanunua kilichomo kule ndani.
Wewe. Okay.
Mara pap unashangaa kwenye account ya Instagram nimepostiwa.
Mange Kimambi.
Haka kadada kaka 5 select haka.
Safi lakini.
Mnakaona tu hivi lakini mambo yake ndo hayo.
Ndio maisha, utavumilia, ataisha, yanapitaga tu ya.
Hey, mtazimia. Kwako.
Yanapitaga. Kwangu mimi nahisi ni thamani ya simu. Sasa hivi hali ngumu ya maisha sasa hivi.
Sana.
Ukipata simu yenye kamera nzuri, yenye uwezo mkubwa, uitunze, uilinde. Kwa sababu mpaka ikija kupotea mwenzangu, mpaka uje upate nyingine tena, unaweza ukatumika sana bro.
Tachukua muda.
Kashughuli.
Kashughuli, unaweza ukatumika sana.
Jamani. In the process.
Unaweza ukatumika sana. Ninachomaanisha kwamba kutumika kwamba yani unaweza ukafanya kazi nyingi sana.
Ndio, si tulielewa hivyo Tiwa.
Ndio kutumika.
Ulikuwa na maana nyingine?
Wewe unaweza kuwa umekimbilia kwenye kutumika kwingine.
Mimi nilielewa hivyo.
Sababu vijana wa Tanzania siku hizi bwana, mnajuaga Kiswahili chenu mnakitenganisha wenyewe. Sema mimi nahisi thamani ya simu pia ni tatizo.
Thamani ya simu. It's okay, it's good. Kwa kumalizia tu, Instagram unapatikana kwa jina gani?
Instagram inapatikana kwa official Skylark, I mean official_Skylark.
Okay, na pale?
Okay, Instagram natumia _Kusa_ Kusa ya KUSAH.
Naam. Oi, video zao zote ziko kwenye bio, so ukiingia kwenye Instagram unaweza ukaziselect pale. Ni bio ni bio.
It's bio.
Bio, kwenye bio, au sio? Lakini time hapa pia sisi tuna sign out, tunasema goodbye. Kumbuka ukitumia mtandao wa Vodacom ni rahisi sana kuona video ambazo umeziona leo kwa kupitia YouTube pia bila matatizo yoyote.
Sana.
Pia unaweza ukaendelea kuzirequest kwa kupitia 5 Select au EastAfricaTV. Anaitwa Shimi. Mimi naitwa T-Boy 360. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao wametune in. Tukutane tena kesho, same time, same place, Hyper Wednesday baby.